Naitwa Maria Paul Joseph, ni mzaliwa wa Tabora, lakini kwa sasa hivi nipo Chanika nafanya kazi.
Karibu sana.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na pepo toka darasa la 7. Nilijikuta nakuwa na usingizi mzito, yaani usingizi ukinipata lazima nilale hata dakika 10. Nisipolala nakuwa naongea maneno mwenyewe siyaelewi, lakini ukilala ukija kuamka unakuta umetoka na udenda mwingi sana kama mtu mwenye kifafa. Hiyo hali sikuambia nyumbani, nikaenda nayo hadi sekondari. Sekondari nikawa hivyo hivyo darasani sisikilizi mwalimu akiingia unapitia usingizi. Kwa hiyo natumia nguvu kubwa kusoma kitabu wewe mwenyewe. Hadi mitihani ya NECTA nilikuwa nasinzia, nikawa nimeondoka nyumbani kwa sababu nilikuwa nashambuliwa sana na nguvu za giza. Ukilala unaona watu hivi wanakukanyaga, wanakuvuta, wengine unawajua kabisa. Nikawa naangalia kabla sijafika hapa. Akisema fanya hivi nafanya hivyo. Siku ya kwanza akasema shika kitovu. Nikawa nimeshika kitovu, nilijikuta sijielewi, lakini nilivyokuja kuamka nikawa nimetoka makohozi mengi na mafua, kwa sababu ilikuwa kuna, yani kulikuwa kama kuna kiumbe ambaye anatema sumu masaa yote unatema makohozi, yani ilikuwa masaa yote ukatema. Nikawa nimekuja hapa nikachukua mafuta na maji, ilikuwa ni mwezi wa pili. Nikawa natumia yale maji. Nilivyokuwa natumia yale maji, kuna siku baba alinitokea, nikawa nimetapika tena makohozi mengi sana na mafua. Ile hali ikawa imeisha. Kukaa tena na hali, nilikuwa na hali ya kusumbuliwa na kimbizwa na nyoka kwenye ndoto. Nyoka ananikimbiza. Hiyo siku sasa nikachukua mafuta nikapaka miguu, nikasema huyu nyoka kokote alikopita, kokote alipo afe. Toka hapo nikawa simwoti yule nyoka, maana nilimwota yule nyoka akafa. Yule nyoka hajawahi tokea tena ndoto.
Amen.